Kiangalia juzi kati hapa nilikuwa kwenye matibabu, yakiwa yameanza tu matibabu husika, basi pakatokea msukumo mgumu sana ambao kwa sehemu kubwa matibabu yangu na ya mke wangu yaliharibiwa. Na yako maneno tu wanayosema, huyu kama anaumwa, kwa nini anahubiri? Kwa nini anaongea hivi? Kipimo cha mtu kuumwa ni kukata kauli, na kama akiongea ongea habari za mpira tu, za umaraya tu, za dili tu, asiongee habari za Mungu, habari za wema, habari za, asiombe Mungu, akiomba Mungu tu. Kwa mfano mimi mazoezi yangu ukiangalia hapa nimekaa, lakini nimeweka ili dude. Nimeweka ili dude, na kwa dakika hizi nilizokaa hapa nimekaa kwa maumivu makali sana. Mi mazoezi yangu kwa sehemu kubwa na usalama wangu ni kusimama na kutembea. Ni kusimama na kutembea, kutembea tembea pale. Sasa hata wanaofanya mazoezi gym lazima kuna maneno wanasema sema, hey, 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 mara wote, hey, tuliomo, hey, pamoja na mazoezi, hey, lakini tukitoka humu, hey, tutaenda kufanya umaraya, hey, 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 hey. Hawasemi hayo, lakini kiuhalisia baada ya kutoka kwenye mazoezi kuna namba namba wanapeana, which means yale wanayosema yanaakisi, yanaonyesha si tu tulikuja kwenye mazoezi, pia tulikuja kwenye mawindo ya umaraya. Wengi wa wanaoenda kwenye mazoezi ya gym. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amepoza anafanya mazoezi gym, mtu anaweza akawa na maumivu anafanya, anasema sema yote yale ni sawa, ila mtu kuomba Mungu tu, mtu kuhubiri neno la Mungu tu, ambayo kimsingi kwa mimi ni dawa, ni dawa. Kunakuwa na refreshment napodili na hayo. Tena na tena na tena nasisitiza mapatano na walioniumiza na wanaoniumiza na wanaoona njia pekee ya kuja kunyamazisha mambo haya, njia pekee ni kunitesa tu, ni kuniumiza tu. Tena na tena nasisitiza kwamba hiyo njia sio sahihi, haitatuliza mambo haya. Inaweza ikafanikiwa ndiyo kuniua mimi, lakini haitatuliza mambo haya, yatakuwa makubwa kuliko nilipokuwepo mimi. Nafahamu sasa pana watu si wengi sana, si wengi sana, pana kikundi fulani tu cha watu fulani ambao sitaki kutaja majina yao, ambao ndio sasa makusudi ya kunidhuru ni kwa sababu wanaona ni kama wao ndio waliotumia nguvu kubwa sana kunitesa, wakisema wanatumwa, wanaagizwa. Lakini ni kama sasa wale waliokuwa na watuma hawana ile nguvu sana ya kuwasukuma watume. Kwao ni yeye mwenyewe tu sasa anaona ni kama mbele sasa anaweza kuja kuaibika. Kwa na yeye anasema sasa mimi kama niliwasaidia kule mlipokuwa mnanituma, ingawa mengi nilikuwa najiongeza, na nyie sasa hapa mnyamaze, na mimi wala huyu ikiwezekana nimuumize au nimpoteze, ili isije kaonekana nilikuwa nafanya kazi kama ya mbwa. Kwa sababu kuna vitengo fulani nimesikia ni kama mbwa, yani wenyewe ni kamata ng'ata, hata kama mtu si wa kukamatwa si wa kung'atwa. Lakini bado nasisitiza mapatano na hawa ambao walikuwa wanasema walikuwa wanatumwa tu wenyewe, wanaagizwa tu, wanatekeleza tu, na waliokuwa wanawatuma, waliokuwa wanapanga na waliokuwa wanajipendekeza kwamba pengine tukipanga kumtesa, kumfunga gerezani Mbarikiwa, kumuua kwa mateso na kadhalika, Pengine ndipo tutakubalika, tutaonekana tunafanya kazi iliyo nzuri. Nasisitiza mapatano. Mtu anaweza akahoji, Mbarikiwa we ni nani usisitize mapatano na genge hili, kundi hili la jamii wanaojiita ni wenye nchi, ni wenyewe? Pengine mwingine anasema kwamba we nani upatane na serikali? Serikali ina mkono mrefu, serikali ni kila kitu. Wewe nani hata mupatane na hao? Kwanza nikwambie, serikali ni watu ambao aidha wanaweza wakawa kwa niaba ya shetani, yani wakisimamia ubaya juu ya binadamu, ama ni watu wanaoweza wakawa wanasimamia usawa na haki na wema katika jamii. Kwa ni watu wakisimamia ubaya ni shetani, wakisimamia wema ni Mungu. Na Mungu katoa mamlaka ya tunaweza tukamshinda shetani. Maana ukimshinda shetani unashinda na jumuiya zake zote, unashinda na washirika wake wote. Anyway, mimi nikwambie, mi sio mwema kuliko Yesu. Alimfanya hata Yesu kuwa mdogo, kuwa wa hovyo, akafanywa chochote na wanadamu. Naamini pia wanadamu hawa wanaweza wakafanya zaidi kwenye maisha yangu, walakini ni Mungu tu kaamua kunifanya kuwa mdogo, kuwa kitu cha hovyo. Na simlaumu na sina cha kumfanya Mungu, kwa sababu heshima yote na ukubwa wa sauti yangu katika jamii 100% umetokana na yeye. Alinipandisha yeye na kuwa na thamani na kusikilizwa na wanadamu wa aina nyingi, lakini pia ameamua kunishusha yeye na kunifanya kitu cha hovyo kwa mwanadamu aina yoyote. Natukanwa matusi kwa watu walio powered na mamlaka ya kishetani, watu ambao ni wa kawaida sana, ni wadogo sana, na wenyewe wanajua, na mamlaka zinapoangalia wanaonitukana wanasema kwa kweli Mbarikiwa kashuka, kashushwa, si wa kutukanwa na hawa. Wapo ambao hawajatumwa, ila ni kwa sababu tu wana mioyo mibaya na hawaamini katika ubinadamu, katika utu, hatukana. Anyway, nirudi. Natokea kwa awamu nyingine tena, niwahi kutoa mapatano, nizungumza masharti ambayo nisingeliyaweza, ambayo yalikuwa ndo pekee angekuwa anafanya tupatane. Masharti wakati ule iliyokuwa imara sana, kwa naletewa jumbe za hapa na pale kwamba ukitaka tupatane, omba msamaha, omba msamaha na utusifie tuliokufanyia haya, useme tulifanya kazi nzuri. Hilo sharti nilikataa na naendelea kulikataa, lakini kwa sasa si moja ya sharti ambalo ninaletewa sana. Si moja ya sharti ambalo yani siletewi. Nadhani baada ya kusema sema pale niliposema hilo sharti kidogo limepotea, si sana la jitokeze hadharani uombe msamaha, ama jitokeze hadharani tangaza kwamba nimewasamehe hao walioniumiza. Nikasema kuwasamehe sio tatizo, ila unamsamehe mtu ambaye amekusudia kuacha kukufanyia mabaya, na yeye pia anakiri kwamba hapana, sitakufanyia tena haya mabaya. Lakini kusema tu nimekusamehe wakati yeye anaenda kwenye kikao cha kwamba sasa na nimfanyie kipi ambacho watu hawatajua mimi ndo nimefanya, ni wenda wazimu. Mungu hana msamaha wa aina hiyo. Kwa sehemu kubwa kumtamkia mtu msamehe, pengine ni mimi tu mwenyewe niamue kusema ni kusamehe, lakini sio nilazimishe kwamba tamka sema nimekusamehe na wakati mimi kuna jambo nitakufanyia tena baya nalo utanisamehe tena. Anyway, ni baki hapa. Sharti la Tuombe msamaha kwa kukufanyia mabaya haya. Hili kwa sasa halina nguvu kivile, lakini naendelea kuweka sawa masharti mengine. Naendelea kuweka sawa masharti mengine ya kwamba sharti lingine ambalo lipo ni Mbarikiwa ya mambo yanaweza yakaisha, ila kubali uwe kama sisi. Masharti mawili hivi, mawili matatu, kama nitalikumbuka na la tatu hapa. Kubali uungane na sisi, yani hivi tunavyowafanyia watu, uwe sehemu yetu, na wewe unawafanyia hivi. Hapo utakuwa na insurance ya kuwa salama. Lakini sharti lingine ni kwamba kubali kukaa kimya na kuwa kimya sisi tutakapokuwa tunaharibu chochote, tunamwonea yoyote, tunamuumiza yoyote, tunajipatia chochote kwa njia yoyote. Na bei yake ni kwamba acha kuonyesha maumivu ulio nayo juu ya kuuawa kwa mtoto wako na mateso tuliyokutesa. Niliwahi kufafanua kidogo nani anayetubu, mtu anayetubu huwaje? Nikasema Paulo alipokuwa ametubu, anatubu au ametubu, alikuwa anarudia rudia kuyasema mabaya aliyoyafanya. Mimi niliyeua watu wa Mungu, mimi niliyefanya mabaya, mimi ambaye sikustahili kuwa hata mtume. Lakini pia Paulo hakuwahi kuzuia mtu aliyekuwa amemfanyia mabaya asiseme mabaya yake. Ukisoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema Paulo alitengwa na mitume wakijua huyu ndiye aliyekuwa anatuua. Alitengwa, lakini hakulalamika, hapana, mimi sasa msinitenge. Aliendelea kuwa mnyenyekevu na kurudia rudia kwamba nilifanya vibaya yale niliyoyafanya. Lakini pia hakuzuia watu kusema Sauli aliyekuwa muuaji, aliyekuwa mbaya, ambaye tunamsema mpaka leo. Nasema mtu anayetubu huwa hafichi ama hataki machafu aliyokuwa ameyafanya yasiwe yanasemwa semwa. Lakini pia mtu anayetubu hamzuii aliyemuumiza asiwe anasema namna alivyoumizwa na mtu huyo. Kwa ujumla, maandiko na Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Nimalize kwa kusema Rais Samia, anyway, sitamalizia hapa, nitaongeza ka kipengele kidogo hapo mbele. Rais Samia, watendaji wakuu wa serikali, na wasii kwa neno la Mungu, naomba tuamini pia uwepo wa mwanadamu wa aina yangu. Tuamini mtu ambaye lazima awepo pia mtu ambaye hatakuwa mnafiki. Tufanye mimi kusema sijawasamehe, mimi naweza kuwafanya nini? Naweza kuwashtaki mahakama ipi? Mahakama zote ni zenu. Naweza kuwafanyia lipi zaidi ya kusema tu? Mkiamua kuignore, kupuuza, hakuna ninachoweza kuwafanyia. Wangapi wanatoa malalamiko yao juu ya mabaya waliotendewa? Kwa nini mmechagua mtu wa haki tu? Simaanishi Rais Samia ndiye anayefanya haya, lakini nazungumza, inawezekana kabisa amekuwa wiki, amekuwa yani pengine kapata aidha shetani au Mungu au kundi fulani limeruhusu kuwepo kwa utawala wa aina yake ili ufanikishe mambo ya maonezi na dhuluma, kwa sababu anajua hatakuwa na sauti ya kufanya chochote. Narudia tena, Inawezekana kabisa si moyo wa Rais Samia unao backup ubaya unaofanywa kwa watu mbalimbali tunaolia, lakini inawezekana ni shetani ama ni kikundi fulani cha watu ambacho kinafahamu kwamba yeye akiwa juu ama wanawake wakiwa juu. Ukiangalia bungeni kuna Spika Tulia, wapi maeneo mengi mengi mengi, kwenye wizara mbalimbali kuna wanawake. Inawezekana kuna kikundi fulani kanachochea, kanaonyesha ni kama kana push wanawake 50 kwa 50, wanawake wanaweza, wanawake wawe kwenye ngazi za juu ya uongozi, kwa sababu wanafahamu mwanamke ye atajitahidi tu kusema na mimi naweza 100% kama mwanaume, lakini inawezekana kabisa mwanamke hata akijionyesha ana roho mbaya ni anapampiwa tu. Mwanamke ni mtu ambaye ana huruma kwa sababu uzazi unapitia kwake, anafahamu taabu ya kuzaliwa kwa mtu duniani. Kwa hata mwanamke ukimwona chemka, mimi nina roho mbaya, mimi ni mbaya, mimi, anajihami tu kwa sababu anasukumwa na watu ili wamuonyeshe kwamba usije ukaonekana ni dhaifu. Lakini mwanamke ni mtu mwenye moyo wenye huruma ambaye hata akionyesha ubaya wa aina zote, akashuhudia ubaya wa aina zote, akiingia chumbani ndani peke yake atalia usiku kucha akiwa anaona yale yanayofanyika si sawa. Nitumie nafasi hii kuwasihi akina mama. Ni kweli uongozi kwa sasa ni ulaji, wala si majukumu. Nini tukisema ni heshima, napo ni uongo, ni heshima feki tu, yani kwamba utaitwa mheshimiwa, lakini ukijua tu kabisa hauheshimiki. Kwa sehemu kubwa tumie neno tu hili kwamba uongozi kwa sasa ni ulaji, lakini kaeni chini muangalie kwamba asilimia kubwa ya watu wanaowachochea na kuwasifia kwamba mnaweza, wanatumia udhaifu wenu kuonea watu, kuumiza watu. Mtakuja kukumbukwa kwa kumbukumbu mbaya sana, kwa sababu ni dhahiri, sijajua, lakini kwa mtu mtakapopata mtu atakayewashauri kwa moyo ulionyoka kabisa, akawanyoshea maneno, ni dhahiri mmeonyesha mko weak kusimamia dhuluma na maonezi. Kama kuna eneo tu ambalo nadhani mnaweza mkawa mmekalia hapo mnapoweza kukaa na pengine mtapandishwa mahali popote, basi mmekaa hapo, mtapandishwa popote mtakapopanda, kwa sababu tu itakuwa njia ya ulaji na kutakuwa na watu watakuwa na wasukuma, genge fulani itakuwa na wasukuma linawapandisha juu, kwa sababu hili genge litakuwa huru sana kuonea watu, kudhulumu watu, kutesa watu, na mwisho wa siku ni utawala wenu, ni uongozi wenu utakuja kukumbukwa kwa ubaya, haijawahi tokea. Ndio maana wakati mwingine nashauri tu kwamba najua pia hata kujiuzuru ni hatari, kwa sababu hawa ambao wanaweza akawa wanaweka wanaweza wasielewe, lakini damu zinazolia zitaweka kumbukumbu mbaya sana dhidi yenu. Mimi nawasihi, fanyeni jambo moja, uwezo huo mnao. Wanawake ni mtu ambaye kiukweli woga tumetofautiana, ni mwoga sana, ni mtu mwenye huruma sana. Ni kweli anaweza kufanya maamuzi ya kikatili sana, lakini ya kujihami tu, ambaye akikaa peke yake ataenda kunywa konyagi na kuvuta bangi na kujichoma madawa kulevya ili ajaribu aliwaze kichwa, kwa sababu Mungu aliyetuumba jinsia tofauti kwa sura kama hii akaamua kupitishia uzazi kwenye tumbo la mwanamke, akajifungua kwa uchungu, akalea mtoto kwa taabu. Alikuwa ametaka kwa njia hiyo mmojawapo awe anaijua thamani ya mwanadamu.
Mimi nawasihi msiende kwa pongezi feki, mtakuja kukumbukwa kwa kumbukumbu mbaya. Ikiwa ni kwa fedha, ikiwa ni kwa fedha kwamba kwenye nafasi kama hii pana ulaji mwingi, itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara nafsi yako? Mwanadamu sio mali, mwanadamu ni ubinadamu, mwanadamu ni utu. Na ukitaka ufahamu pesa hazitoshi. Miaka fulani ya nyuma haukuwahi kudhani unaweza ukawa kwenye nafasi hiyo na ukawa na mali kama hiyo. Na bado shetani na wanadamu wanaweza kaa na kusukuma tu kwamba hebu komaa uendeleepo hata miaka kadhaa, hebu komaa upatepo na cheo fulani. Hapana. Fanyeni moja ya maamuzi makubwa. Fanyeni maamuzi ya kimama. Fanyeni maamuzi ya kimama kwamba afadhali cheo kipotee, lakini dhuluma, maonezi haya yatoshe. Ama sivyo, mseme tu naondoka kwenye nafasi hii. Naweza ukaondoka kwenye nafasi hata kwa kuondoka tu, kama unaenda mahali na unatangazia huko, ukiwa sehemu ambayo huwezi ukafikiwa, pengine na genge fulani ambayo linaweza likawa linanufaika na wewe kuwepo kwenye nafasi fulani. Nawasihi sana, kwa sababu kuuawa kwangu, kuteswa kwangu hakutapunguza ubaya, hakutatengeneza historia yenu kuwa vizuri. Mimi niseme wanaolalamikia, wapo akina Tundu Lissu wanalalamika walifanyiwa mabaya, mnawapuuza, mambo yanakwenda. Ni kwa nini kusema na kulalamikia kwa Mbarikiwa kumekuwa mwiba mchungu? Mnaacha hawa wanaonitesa na kuniumiza waendelee kutimiza adhma yao. Njooni tuzungumze kwa makubaliano ya Mbarikiwa. Endelea kupinga dhuluma, uonezi, uovu unapofanyika popote, sababu hiyo ni kazi ya uhubiri. Kwangu ndio ubinadamu, kwangu ndio sadaka pekee naweza nikamtolea Mungu na ndio nayomtolea Mungu. Mbili, Mbarikiwa, endelea kulia kwa maumivu ulionayo, sitakupuuza tu. Na mimi bila shaka mnafahamu sina ninaloweza kuwafanya, sina mahakama naweza nikawapeleka. Naamini mkitubu kwa dhati, Mungu ni wa rehema. Lakini kama hamuoni sababu hiyo, msiongeze dhambi nyingine ya kunitesa na kuniumiza zaidi ya ambavyo watendaji wenu wameendelea kunikabili, kunitesa na kuniumiza. Anyway, bila shaka uliye na nia dhati umeelewa na maanisha nini. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Nini naishi kwa hasara ikiwa sitakuwa na cha kufanya mwingine anapoonewa? Mungu, umenidhurumu kuishi. Ikiwa nitakuwa ninaona dhuluma hii na watu wanaonewa na nisiwe na cha kufanya, kwani mimi ni mwema kuliko baba zangu ambao wamelala hawapo? Ikiwa nitabaki ni mtazamaji, dhuluma, mateso, ukatili unapofanyika kwa watu wako, Mungu, mimi siwezi. Moyo wangu haupendi kuona mtu anaonewa, mtu anakandamizwa, mtu anaumizwa, na mimi nitazame tu. Mungu, kama siwezi kufanya chochote, kama maneno yangu hayawezi badili chochote, umeniacha duniani kwa faida gani? Nimo duniani kwa ajili ya nini? Wenye roho mbaya sasa ndo wajanja, wanafanya ubaya na jioni wanakutana kwenye mabaa na kwenye matamasha wakipongezana kwa ubaya waliofanya. Anayemweka mtu jela kwa kutoa au kupokea rushwa anajiona ni mjanja, anajitapa huku na kule kwamba huyu nimemwonyesha. Sasa walio na pesa ama cheo wanafanya chochote ama kunyang'anya chochote, na huku uliyefanyiwa hayo unalazimishwa kukaa kimya ama kuwashukuru ama kuwasifu kwa walichokufanyia. Nje ya hapo wanakufanyia ubaya mwingine na wanasema huna cha kutufanya, na kwa hilo wanapongezana wakiwa na makahaba kwenye baa, wapigaji wanaopiga mali za umma na muzigo huo kuwabebesha walala hoi walipe kwenye kodi. Na kwa bahati mbaya wezi, wadangaji hao na wala rushwa ndio wanaotoa mipesa mingi makanisani na misikitini. Hata ukiwakemea mwingine, wakubwa wao wa makanisani na misikitini wanawatetea, wanasema huna hekima kuwakemea wezi, wadangaji na wala rushwa wanaotoa mipesa mingi kwetu. Unashambuliwa na wakuu wa makanisa na misikiti, unashambuliwa na wadangaji na wezi hao, unashambuliwa na watoa rushwa na wala rushwa hao. Mwisho wa yote unaonekana wewe ndo mbaya kuliko wote, na wanakushindilia na maneno kwamba mbisha wengi ni mchawi. Mungu hivi kwani wote ni lazima tuwe hai? Hivi kwani wote ni lazima tuishi? Mungu, Mungu, kiwezekana wape hao waendelee kuishi, sisi tulio wabaya tuondoe tu, kuliko wanayotufanyia. Tukipiga kelele juu ya dhuluma yao, tukipiga kelele juu ya uonezi wao, tukipiga kelele juu ya utapeli wao, wanatufungulia kesi kwenye mahakama zao, wanasema eti ni wapotoshaji, Wanasema eti tunasambaza taarifa za uongo, wanasema eti ni uchochezi, eti kupinga ubadhirifu wao na uonezi wao ni kutukana matusi, eti kwa sababu hiyo tunaopinga uovu wao wanasema eti hatustahili kuwa uraiani, eti tunastahili kufungwa gerezani ama kupotezwa kabisa duniani. E Mungu, mimi na mke wangu tunakuomba, ikiwezekana waachie dunia yao, wache waishi wao na watoto wao, wapate wao, wafaidike wao, washinde wao, waishi wao. Oh, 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 oh. Wape ushindi wao, washinde wao, wapate wao, wafanikiwe wao. Asiyekubali kushindwa si mshindani. E Baba, tufanye sisi tumeshindwa, wape wao, washinde wao, wapate wao, wale wao, waishi wao na watoto wao, wape vyote, wape yote, washinde wao, wapate wao, ila usitutie tena mikononi mwao, ili watukejeli tena, watutese tena, watumize tena, watukebei tena. Mungu na itoshe mateso haya, uchungu, huzuni, wape ushindi, wapate wao,